BMG, pamoja daima.
Yanga tumejaa upendo, na unapokuwa mwana Yanga wewe ni sisi, hii ni timu ya wananchi. Kama shabiki wa Yanga, mimi ni sehemu ya wananchi. Kwa hiyo tunarudisha kwa wananchi wenzetu ambao wanahitaji damu. Majanga ni mengi, wapo wanawake wenzangu kwenye kujifungua na kila kitu, ajali nyingi. Kwa hiyo tunarudisha damu wanao wasiweze kupungukiwa. Hakuna kiwanda cha damu, hakuna breweries ya kubrew damu. Damu inatoka kwa mwanadamu. Kwa hiyo kama wananchi, kama shabiki, natoa damu kwa ajili ya kuokoa wananchi wenzangu.
Na hizi ni shughuli zetu kama wananchi. Tumetoka kwenye kituo cha watoto yatima kwa sababu wao ni wahitaji na tumewapatia mahitaji, na kama unavyoona certificate tumeipata kutoka kule kwenye kituo cha watoto yatima, na tumemaliza na Nyamagana, maana tuna wilaya zote mbili, tumewatembelea watoto yatima, na hapa tunafanya hitimisho la utoaji wa damu safi na salama kama unavyoona na kama Watanzania wanavyoona. Baada ya hapa tutajikita ukumbini kwenda kupata dua ya pamoja. Kuna viongozi, mashabiki, wapenzi wa Yanga Afrika walioiongoza Yanga toka 35 mpaka leo wameshapoteza uhai, hawapo tena duniani, lakini pia tuna dua ya kuwarehemu. Kwa hiyo moja kwa moja tumejikita kwenye dua, tutawarehemu wale waliotangulia mbele ya haki, waliokuwa na mapenzi mema dhidi ya timu yao ya Yanga Afrika, na pia tutaombea usajili huu mzito wa kuelekea 2021.
Na mimi sina la kusema kwa sababu yawezekana ni Mungu alipanga leo mtutembelee sisi. Kituo hiki kina zaidi ya miaka 10 lakini hakijawahi kupata mfadhili, yani yule mfadhili wa kuleta kama vituo vingine. Hiki ni kituo ambacho kimekuwa kikisaidiwa na Watanzania kama nyie ambao tunasaidiana kuwalea watoto hawa. Namshukuru Mungu, kituo chetu hakijawahi kukutwa na tatizo kubwa hasa la chakula, watoto wanasoma. Lakini kipekee kabisa, kwa sababu najua kuna wengi ambao wananiona, nipende kutoa wito, wazazi tuache ukatili kwa watoto. Kwenye watoto wetu kuna watoto mmeona walemavu, kuna mmoja mmeona hana mguu, alipigwa na mamake na mwiko. Kwa hiyo mguu wake ulipooza, mama alichelewa kumpeleka hospitali. Kwa hiyo kilichotokea, mtoto amekuwa mlemavu na mama amemkimbia. Lakini pia tuna watoto ambao ni yatima na tuna watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu kupita kiasi. Kwa hiyo ninaomba na wengine sasa wafanye mfano wenu kama hiki mlichofanya leo. Nawashukuru sana Wanayanga, nasema Mungu awabariki, Mungu akaibariki timu ya Yanga.
Ikiwa kama ni moja ya majukumu katika umma kuweza kuisaidia jamii. Kwa hiyo wamefanya mambo mengine mengi ya kutembelea watoto yatima huko, kutoa misaada, lakini wameonelea kwamba pamoja na hayo yote kuna wale wagonjwa ambao wanahitaji huduma ya damu. Ndio maana kwamba wakaona tushirikiane nao leo sisi kama Damu Salama kanda ya Ziwa na mkoa wa Mwanza ili tuwe nao pamoja. Kwa hiyo ndio maana kwamba leo wameamua kuchangia damu kwa wingi na tunashukuru kwamba kuweza kuguswa katika hili. Lakini kikubwa tu kwamba makusanyo ya damu kwa sasa hivi yameshaimarika kwa benki yetu ya damu. Kwa sababu kile kipindi cha mpito chote, kipindi cha corona, hali haikuwa nzuri sana. Lakini baada ya shughuli kuweza kukaa vizuri sasa, corona imeshaondoka hapa nchini, nafikiri sasa unaona kwamba tayari sasa kila mtu anaweza kukusanyika na kuweza kushiriki mambo mengine ya kijamii. Lakini kubwa zaidi tu kwamba tushukuru kwamba makundi tofauti tofauti, maana mwanzoni wachangiaji wa damu walikuwa ni wanafunzi wa shule za sekondari tu, lakini kwa sasa kila makundi, viongozi wa dini, viongozi wa klabu kama hivi, viongozi wa bodaboda, wote sasa hivi wanaguswa kuweza kuchangia damu. Kwa hiyo elimu imeendelea na tunashukuru sana. Tutoe tu wito kwamba kila mtu kwa nafasi yake ajione kwamba ni balozi wa damu salama, kwa sababu damu haina kiwanda na tiba ya damu ni damu yenyewe. Ndio maana tunavyotoa elimu hivi, tunashiriki hivi, basi vifo ambavyo vinaepukika ambavyo vinatokana na upungufu wa damu kwenye hospitali zetu tunaipunguza kabisa. Uwezo mtu wa kula chakula hana, hata ule upungufu hana. Na maana muda wote yeye anakula vidonge tu ili aweze kupona.
Michezo sio chanzo cha kuleta maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu tayari tunaona watu wanaweza kaajiriwa na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi nimesema pia michezo inaleta maendeleo ya kisiasa, ni ukweli usiopingika. Mimi niwaambie ule ukweli, kuna viongozi wetu mpaka leo
Uwezo mtu wa kula chakula hana, hata ule upungufu hana. Na maana muda wote.
wamekuwa wanasiasa kwa sababu kadi namba moja ya Yanga ilikuwa ni ya marehemu baba wa taifa. Uongo kweli? Sasa kutokana na wanachama wa klabu ya michezo kama Yanga, maanake tumepata viongozi wa taifa wa kisiasa. Kwa hiyo haipingiki kana kwamba michezo haina manufaa ya kisiasa, bali ina manufaa makubwa sana.